Ahlan wa sahlan, sina shaka hujambo, ni kukaribisha tena viwanjani kama ilivyo kawaida saa 3 za asubuhi tunakutana hapa wana michezo, lakini safari ni ndefu mpaka saa 6 kamili za mchana, na yote ni yale ambayo tumekuandalia mazuri. Tunakujuza wewe mtazamaji wa Viwanjani uweze kufahamu dunia ya michezo inapoelekea. Ndani ya Tanzania kuna taarifa nyingi sana za michezo ambazo tunazo kwa siku ya leo, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania pia zipo. Nikukumbushe tu katika mwezi huu wa Julai kuna mambo mengi ambayo si ya kukosa kabisa. Unalipia kisimbuzi chako mapema na hatimaye unaondokana na ile adha ya kusubiri subiri, mapema tu unalipia na uweze kuenjoy katika mwezi Julai, mwezi ambao una mambo makubwa. Lakini kumbuka pia mwezi wa 8, mwezi Agosti na wenyewe ni wa moto kweli kweli. Ulama Id Salum niko hapa, lakini Ramadhani Mbwaduke tuko naye leo viwanjani pamoja na Rashid Hamis. Wazee Rashid unasemaga
Aya, ahlan wa marhaba wa binkum wa binkum tamam.
ile Ijumaa unasemaga vipi? Ijumaa ile Ijumaa rasuli.
Ahlan. Juma karimu watu wa muhayyan.
Rashid bwana. Vipi kwema lakini?
Bala tamam tamam.
Mambo yanaenda vizuri.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana, tuko vizuri. Naam.
Agidan gidan jamila.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke.
Yeah. Tuko vizuri.
Mambo yanaenda vizuri, tuko vizuri.
Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Ndio, tuko vizuri.
Uzima mtaji anasema afya. Yeah.
Mtaji afya.
Afya. Mtaji afya ni mtaji mkubwa sana.
Mtaji afya, ila mwachie Musa Saidi.
Mwache
Musa Saidi ataenda kupambana.
ataenda kupambana. Katika lipi?
Vitasa.
Sawa, nikwambie tu katika mwezi huu Julai matokeo makubwa katika Azam Sports ni yale ambayo tunakwenda kuyatazamia leo kule Karatu, michuano ya mataifa manne ya CECAFA. Lakini nikwambie tu ratiba ilivyo: Julai 21 Kenya dhidi ya Uganda, Tanzania dhidi ya Senegal. Julai 22, 24 ni Senegal dhidi ya Uganda, na 24 hiyo hiyo Tanzania wao watacheza na Kenya, na Kenya tarehe 27 watacheza na Senegal na Uganda wakicheza na Tanzania. Lakini mapambano ya Vitasa Night Julai 26 katika Azam Sports, Ibrahim Class Mawe dhidi ya Nasib Ramadhan, Kibwana Shomari dhidi ya Dennis Nkane. Pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu sana hilo, Kibwana Shomari na Dennis Nkane. Karim Bandonga dhidi ya Shaban Kaoneka, lakini pia Mfaume na Kudakwache Banda. Sikia jina hilo Rashid.
Kuda kwache Banda.
Kudakwache Banda.
Banda. Majina yao
Kuna mchezaji mmoja anafanana na hilo jina Kudakwache.
Banda.
Good watch.
Majina ya Kimalawi Malawi haya.
Na kabisa kabisa.
Si ndio bwana Mbwaduke? Sawa. Na Julai 30 katika kujiandaa tena na michezo ya ligi kuu ya England, Liverpool na wenyewe watakuwa katika ile michezo yao ya kirafiki. Tutakuja kujuza zaidi katika kile ambacho kitakuwa kinaendelea mwisho wa mwezi huu wa Julai na mwanzoni wa mwezi Agosti na kuendelea. Na sasa tunakwenda kutazama soka letu, na taarifa ya kwanza ambayo leo tunakwenda kuangazia ni kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo imekamilisha usajili wa kiungo raia wa Guinea Balla Moussa Conte kutoka CS Sfaxien ya Tunisia ili kuimarisha safu yake ya kiungo kuelekea msimu mpya wa mashindano. Nyota huyo alikuwa pia akiwaniwa na Simba Sports Club, lakini Yanga ilifanikiwa kukamilisha uhamisho wake mapema na kumtambulisha siku ya Ijumaa. Usajili wa Conte unatajwa kuwa mbadala wa nyota raia wa Uganda Khalid Aucho ambaye inaelezwa kuwa huenda asiongezewe mkataba na kuendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Viungo wa Yanga nikutajie Balla Conte, Mudathiri Yahya Duke Abuya, Pacome Zouzoua na Shekhan Hamis, au ndio wapo ndani ya klabu ya Yanga, na wale ambao wanatajwa kuondoka ni Clatous Chama, Jonas Mkude na Salum Abubakar Sure Boy. Tumzungumzie kwanza Balla Conte. Ni mchezaji ambaye kama Khalid Aucho anaondoka, nafikiri ni mbadala sahihi Mbwaduke kwa klabu ya Yanga.
Hakika kwa sababu kwanza kwenye umri ambao unamfanya awe na nishati ya kutosha, ana miaka 21 kwa sababu alizaliwa Aprili 15, 2004.
Okay.
Lakini body morphology kwa maana umbile, urefu futi 6 na inchi 1. Kwa unaona anakuwa mzuri pia katika mapambano ya mipira ya juu. Lakini pia mzuri katika kudribble. Anacheza kwa namna Yanga wanavyocheza baada ya golikipa. Tangu alivyokuwa Nabi mpaka amerudi anaondoka. Yanga wakienda sokoni kutafuta kocha, huwa wanaangalia mwenye mfumo huu wa baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, Viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Ingawa huwa inanyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi, inaweza ikawa 4-3-3, inaweza ikawa 3-5-2, 4-4-2, lakini muundo mama wa Yanga ni 4-2-3-1.
Ndio.
Sasa kwa lugha nyingine umetaja vizuri Aucho, kama anatoka huyu ndo mbadala wake sahihi, kwa sababu akiwa satisfaction msimu huu uliomalizika kwenye ligi kuu ya Tunisia mechi 30 acheza mechi 22, kwa hiyo unaona namna gani anawajibika.
Ndio.
Lakini katika kombe la shirikisho ambalo walifika mpaka hatua ya makundi, mechi 6 alicheza zote, kacheza dakika 531, ina maana kakosa dakika 9 tu.
Okay.
Ni ushiriki wa asilimia 93 kwenye mechi. Lakini uzuri wake kwenye mipira ya juu, kombe la shirikisho inaweza ikawa kipimo. Kapigania mipira 15, kashinda mipira 11. Kwa ufanisi asilimia 73. Mipira ya chini, mipira 8 kafanikiwa 5.
Ndio.
Mechi anacheza dhidi ya Simba kwa mfano kule Tunisia. Mipira ya juu yote wakati anachuana na kina Kagoma, Ngoma eneo la kati na wachezaji wengine wote, hamna mpira wa juu ambao Simba waliupata aliposhiriki yeye.
Ese.
Alishinda kwa asilimia 100. Mipira 5 alifanikiwa yote. Umeshaona? Lakini vile vile ni mzuri katika dribbling. Katika hizi mechi 6 hatua ya makundi alifanya majaribio ya kudribble mipira mara 4, kafanikiwa zote asilimia 100. Hana mambo mengi ya kudribble dribble, lakini akidribble anafanikiwa. Kwa hiyo ana mambo mengi chanya ambayo yanawapa matumaini Yanga kwamba wanampata mtu sahihi kwa eneo hilo. Labda changamoto ukimwangalia kwenye hizi mechi 6 hatua ya makundi, hana goli, hana assist. Pengine kwa sababu ya staili yao ya kucheza, kwa sababu wao chini ya kocha Olivier Perrin walikuwa wanapanga baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, kiungo mmoja, walinzi, alafu viungo wanne, alafu mshambuliaji mmoja Haji Hassan mara nyingi.
Nafasi yake anayocheza labda mshambuliaji mmoja.
Sasa yeye kazi yake ni kulinda ukuta watu wanne. Cheza yake mara nyingi anaishia katikati pale ya mstari wa uwanja. Japo alipiga mashuti 5, moja on target. Kwa hiyo ana vitu vingi vya kuwapa matumaini Yanga, ukizingatia kwamba Aucho msimu huu umemalizika, ushiriki wake Yanga ulikuwa around asilimia 64 ya dakika zote 2700, kwa sababu
Tukana injury labda pengine alikuwa anaipata.
alikosa mechi 8. Ingawa msimu huu amecheza dakika nyingi kuliko msimu uliopita aliocheza mechi 20.
Okay.
Yaani appearance msimu huu nyingi. I mean msimu huu ni nyingi 22. Msimu uliopita zilikuwa 20. Hata dakika msimu huu nyingi Aucho kuliko msimu uliopita, tofauti dakika 45. Lakini msimu uliopita Aucho alitoa assist 2. Msimu huu kafunga goli 1. Na alipiga mashuti mawili ligi nzima, moja on target. Kwa hiyo ukiangalia hivi unaona kama Yanga wanaenda kupata mtu sahihi ambaye umri wake miaka 21, tofauti yake na Aucho takriban miaka 10 kwa umri.
Kwa umri ya.
Kwa hiyo Yanga wanaweza kumtumia kwa misimu kadhaa, halafu akafanya biashara nzuri tu kwa sababu ana miaka 21.
Nzuri ya. Ya, na tukiangalia Aucho alikuwa anacheza namba zaidi ya moja kwa alipokuwa Yanga.
Yeah. Ndio. Ingawa sasa na station pale.
Wakati mara chache, japo ni mara chache. Lakini Balla Moussa Conte tumemwona akicheza kiungo wa chini tu katika michezo mingi ambayo amecheza.
Sasa hapa sio mchezaji mwenyewe. Balla Moussa Conte ananyumbulika, Aucho ananyumbulika. Mfumo wa timu na kocha husika. Kwa sababu nimekwambia muda mwingi alikuwa anacheza kama kiungo wa chini. Lakini pale alipokwenda anapiga mashuti 5 alafu moja limelenga lango. Maana huwa anapatikana pia juu, ingawa ni mara chache kwa sababu ya muundo wa timu.
Ndio.
Lakini kingine Aucho ni experience. Aucho kama kocha fulani hivi ndani ya kikosi. Yaani wakati mwingine miongoni mwa washauri wazuri wa makocha, maana wachezaji nao wana jicho la ziada.
Ni
Anaweza kumwambia kocha pale, hebu mweka Kidedea pale, hii mechi atatusaidia. Yaani mchezaji huyo,
okay. Mchezaji ambaye yuko ndani anamselect mchezaji mwenzake kwa mwalimu, bwana mwalimu mweke yule.
yes, anawasiliana ewa, kwa sababu yeye si mzoefu. Kocha umeenda leo, umesajiliwa, umechukuliwa leo na Yanga Kidedea, atahitaji mawazo kutoka kwa wachezaji wazoefu. Yaani wale waliokuwa wanatoa Yanga kina Miloud, kina Ramovic, kina Gamondi. Kituo unamkuta Aucho kwenye maisha yako ya kwanza kwenye dressing room, wachezaji wenye uzoefu mkubwa kama Aucho lazima utahitaji sana kabla ya kuendelea na mambo yako, kwamba mwalimu, kwenye ukifanya hivi inalipa.
Okay. Ndio.
Lakini hata wachezaji wenyewe mle ndani anaweza Aucho akamfuata Dennis Nkane, sikia, ungesimama pale patasaidia zaidi.
Alafu na heshima inakuwepo. Unajua kuna mwingine anakupa maelekezo ambishani.
Yes. Yeah. Na timu, yes.
Sogea pale mbili hatua 10 mimi niachie hapo. Naambia sawa.
Au kwenye mechi timu ime haraka haraka tu surprise, ndani ya dakika 20 shapingwa goli 2. Mchezaji kijana wa umri wa Balla Conte, wachezaji wa miaka 20, 21, 22, anaweza akapaniki. Sasa unahitaji kama Aucho ambaye ana experience, kuna mechi washatanguliwa 3-0 alafu akashinda.
Anatuliza temper ile.
Kwa hiyo ana vitu vingi anakumbuka kichwani, atawatuliza wenzake.
Wenzake.
Lakini hata unacheza dakika 20 mnaongoza 2-0, wachezaji vijana anaweza kaanza kuruka mipira hapa juu. Anasimama juu ya mipira kwa sababu anaona mechi ishaisha.
Isha isha. Kumbe bado.
Mzoefu kama Aucho anambia mpira dakika 90, acha masiara.
Okay.
Na Makonzi anaweza kapiga.
Kanani na hapo tunaona kama Aucho anaondoka, kuna kitu ambacho pia Yanga watakikosa kwa Aucho, ule ukubwa wake, uzoefu wake, lakini kama wachezaji wanavyosema kwamba tukilifikisha jambo kwa Aucho anajua jinsi gani ambavyo anaweza akasetu. Rashidi, tukimwangalia Balla Moussa Conte, aina ya uchezaji kama alivyosema Mbwaduke, anaingia katika mfumo moja kwa moja ama unaona ata struggle kutokana na aina yake ya uchezaji?
Balla Conte, nafikiri maudhui ya idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans inashawishi pia kuona kwamba atakuwa anahitaji muda wa kucheza zaidi kuliko kitu kingine, unless otherwise itokee vinginevyo, lakini kimsingi ni miongoni mwa viungo ambao wamesajiliwa kutokana na mafanikio waliokuwa nayo msimu uliopita na klabu yake ya Six Faction.
Ndio.
Young Africans kwenye takriban miaka mitatu hapa, mitatu kama sio mitano, wamekuwa wakitafuta mtu sahihi ambaye anaweza kuchallenge nafasi ya Khalid Aucho kipindi ambapo atakuwa anaumia au anakosekana. Kwenye maeneo hayo alikuwepo Gift Mauya, wakampeleka kwa mkopo, nafikiri walimuuza Singida. Alisajiliwa Azizi Andambwile eneo hilo.
Sure boy.
Baadaye watu walikuja kuamini kwamba Shua Mudathiri ambaye alikuja kuwapa kitu cha ziada kwa maana ya kuweza kuhudumu box to box midfielder kipindi ambapo Aucho hayupo.
Ndio.
Sasa Mkude
Kude Abuya.
Mkude, yes.
amekuja hapa, amekuja hapo, lakini imeonekana bado kuna changamoto. Kwa hiyo kuna time unaona kwamba Young Africans wamepitia kipindi ambacho walikuwa wanatafuta mtu ambaye wakuja kuwahakikishia kwamba 50 kwa 50 muda ambao tutamkosa Aucho, huyu anaweza kutupa nafasi nzuri, na bahati nzuri wote wamepata nafasi, isipokuwa Jonas Mkude ndiye ambaye kama amejitafuta kwa muda mrefu kuweza kuingia kwenye kikosi, lakini Gift Mauya alipata nafasi, Azizi Andambwile naye kapata nafasi kwa kiasi, japo sio sana, lakini inaonekana kama mifumo ya walimu imekuwa inamkataa.
Ikamkataa.
Imeshindikana hivyo kwa Gamondi, imeshindikana hivyo kwa Said Ramovic, imeshindikana hivyo pia kwa Miloud.
Melody.
Yes, kwa hiyo unaona bado Young Africans walikuwa wanateseka, lakini moja kati ya utofauti kati ya Balla Conte na Khalid Aucho ni utulivu kwenye namna ya kuituliza timu, unaelewa?
Team.
Staili ya Khalid Aucho ni mtu ambaye akimbii eneo kubwa la kiwanja, unaelewa, lakini anapenda kuweka uwiano wa idadi ya namba kwenye timu yake kipindi ambapo wanakuwa na mpira na kipindi ambapo wao wanakuwa wana mpira. Khalid Aucho ana matumizi
Wanafika sana. Nguvu.
anatumia nguvu kubwa sana kwenda kunyang'anya mpira. Utulivu wa akili inawezekana kama ambavyo amesema hapa kwa kiasi Mbwaduke, uzoefu wake ndio ambao unaweza kujua kwamba timu hii sasa tunahitaji tufanye nini ili tuweze kuondoka eneo hili kuelekea eneo jingine.
Eneo lingine.
Lakini Balla Conte bado ni kijana mdogo, yani unasema bado ni barobaro, unaelewa?
Yeah.
Bado anatamani vitu vingi kufanya, unaelewa, kwa sababu nguvu zinamuhamasisha.
Ndio.
Yes. Moja kati ya kitu ambacho mimi navutiwa na Balla Conte ni uhamishaji wa mipira. Ni mzuri kwenye kupiga kushoto, ni mzuri kwenye kupiga kulia. Mara chache utamwona anapigia kushoto. Kwenye eneo la kuhamisha mipira amekuwa ni mzuri pia kwenye eneo, lakini nguvu yake zaidi Balla Conte ni kwenda kupokonya mipira.
Yeah.
Hiyo ndio moja kati ya silaha ambayo amekuwa nayo.
Kwenye mipira kwenye mechi 6 zaidi ya 70.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Anapokonya.
Hiyo
Na staili yake ya uchezaji inanifanya nimuone mchezaji wa RS Berkane, yule raia wa Senegal ambaye
Unamaanisha Mamadou Lamine Kamara.
Kamara.
Lamine Mamadou Kamara ambaye anawalinda wale walinzi wake wa nyuma.
Sasa
Kama wanafanana uchezaji yule Mamadou.
yule ni box to box. Yule ni box to box ambaye anaweza zaidi kuhudumu kwenye eneo la
Ni box to box.
Ulinzi.
offensive kiasi. Balla Conte yeye hana maarifa kabisa kwenye eneo la offensive.
Sio, unaelewa?
Yeye ana focus.
Yani yeye maarifa hayo ya kwenye eneo hilo yeye hana kabisa. Yeye zaidi ni kwenye hili eneo nyuma ya watu wanne na mbele ya watu ambao watakuwa wamekaa eneo lake la mbele. Yaani yeye kazi yake ni kupokonya, alafu kuna mtu anakuja anamclear. Anapokonya, anakuja na mtu anamclear. Ni ngumu sana kwa mchezaji ambaye anahudumu kwenye eneo la namba 6 kwenye kiwanja watu kumspotlight. Unaelewa? Yaani eneo hili ni mara chache sana kumuona huyo mchezaji anakuwa nyota wa mchezo.
Okay.
Yaani kuna vitu vinakuwa vya ziada kwenye maisha yake ya mpira, ndio ambao leo hii unakuwa una mention Makelele, Essien, Aucho, unamuona kama hivi, unaanza kumuona Balla Conte na unamuona sijui nani, unaelewa eh? Yaani kuna kitu cha ziada ambacho unakiona kwa sababu sio kwenye mpira wa miguu mara nyingi sana ni ngumu sana kumtazama huyu kama ni mtu ambaye anashikilia timu. Mara nyingi utakuwa unawaona watu wa mwisho kwa maana ma center back, na mara nyingi utakuwa unaona hawa wenye safu ya ushambuliaji ambao wanaonekana kwenye numbers.
Ndio. Na ukiwa na jicho la ziada unaiona kabisa timu inashikiliwa na muhimili ambao uko hapa.
Yeah. Ila kwenye kombe la shirikisho Rashidi kuna vitu amefanya tofauti na kidogo alivyo. Kwa mfano, kila alipojaribu kuwa mbunifu, nimekwambia ubunifu ni pamoja kufanya dribbling, piga chenga, kafanya mara 4 kafanikiwa 100%.
Yeah.
Mpambanaji, tackling kapiga 16 za mafanikio, interceptions 6, clearances, kubutua mpira, kuondoa katika eneo salama.
Eneo la hatari, yes.
Yes, amefanya hivyo kwa mafanikio takriban mara 6. Lakini mipira ya chini katika zile mechi zote 6 dakika 531 alizocheza, kapigania mipira 51, kafanikiwa mipira 28, ufanisi karibu 48%.
Kama nusu hivi.
Kwa hiyo alikuwa yeye ndio nguzo satisfaction. Bahati mbaya timu yenyewe ilikuwa kimeo, ndio maana alikuwa anaonekana zaidi.
Haikuwa
Nimekwambia kwa mfano Fadlu Davids kwa vyovyote alivutiwa walipokutana naye mechi walicheza Tunisia, Simba alishinda 1-0. Lakini huyu mwamba kila mpira wa juu aliopigania Simba, Ngoma unajua ana futi 6 inchi 1, huyu naye ana futi 6 inchi 1, lakini kulikuwa na Kagoma, unajua shughuli yake.
ni yeye.
Lakini kila mpira aliopigana naye juu, yeye alishinda yote yote mechi nzima dakika 90.
Ase?
Umeshaona? Kwa hiyo hii nayo ndio ikafanya kwa haraka kabisa Amsport. Lakini pia sio yeye tu Fadlu Davids, ina maana na timu nyingine, na kumbe na Yanga nao walikuwa kimya kimya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa alichokifanya katika kombe la shirikisho, mimi navikumbuka vingi, inashawishi kwamba hapa ucheze hiyo kamari, kwa sababu usajili nako ni kamari wakati mwingine.
Kuna mtu.
Lakini sio hivyo,
Ni kweli.
Yeah.
Na
Yanga kwenye ligi kuu msimu huu ndio amefunga mabao machache 10, lakini sio timu iliyofikiwa mara chache. Timu iliyopigiwa mashuti machache kulenga shabaha kwenye ligi kuu ni Simba, mashuti 30, ingawa ameruhusu mabao 13. Yanga wamepigiwa mashuti 37 ya kulenga lango. Ni kwa sababu kuna kipindi hapa kati walipozidiwa mabeki wake wakati kuna kitu tunasema defensive actions, matukio ya kiulinzi walifanya mengi mno kufanya Yanga ruhusu mabao 10, kwa sababu Ibra Bacca mipira ya juu alicheza 50, interceptions 33, blocking 9.
okay.
Haya, Dickson Job interceptions 42, mipira ya juu 26. Job defensive actions alifanya mara 108. Ibra Bacca mara 125. Kwa hiyo alikuwa na kazi ya ziada na bado akapigiwa mashuti 37, ikabidi Djigui Diarra na wenzake wacheze save 27 ili Yanga iruhusu mabao 10.
Langoni.
Si umeshaona?
Okay. Yeah.
Aucho msimu mzima kacheza faulo 32 kunusuru lango lake. Msimu uliopita alicheza faulo 35. Huyu mwamba huyu miongoni mwa maeneo ambayo huwa anajitoa kafara sana.
Na hapo kadi nyekundu imeshatoka.
Ishatoka. Huyu yeye mechi 6 hapa sasa inaweza ikawa hasi. Kacheza faulo 15 katika kombe la shirikisho. Aucho mechi 22 kacheza faulo 32. Kwa lugha nyingine Aucho anacheza faulo kwa wastani kwenye ligi kuu ilikuwa kila baada ya dakika 54 na sekunde 40 plus.
Se?
Huyu kila baada ya dakika 35 anachapa.
Anachapa.
Kwa hiyo anachapa sana pia. Kwa hiyo katika kuhakikisha wanakuwa salama, lakini katika kuhakikisha kama ni faulo zinakuwa mbali na lango lao, uwe juu zisije kwa mabeki wanne.
Yuko vizuri kwenye kuchapa ya. Okay. Na hapo Mbwaduke kwenye nime mention Lamine Mamadou Kamara yule wa RS Berkane pamoja na Balla Moussa Conte.
Yeah. Yeah.
Uchezaji wao tumesema kama unafanana hivi, lakini kwako wewe Balla Moussa Conte pamoja na Lamine Mamadou Kamara, yupo ni kiungo wa chini ambaye amekuwa na ubora zaidi ya mwenzake?
Yeah. Yeah. Sasa mmoja timu yake imechukua ubingwa, huyu utakuwa unamuonea kwa maana general performance ya timu. Lakini kwenye kucheza kwenye michuano ya kombe la shirikisho, Kamara kama ana stats za kumbeba zaidi kuliko Balla Conte, lakini Balla Conte Alionyesha kiwango bora zaidi, ila alikuwa na kazi ya ziada kwa sababu timu yao akina Haitham Ayun, akina Sala Arabi, akina Hicham walikuwa kwenye kusupport kwenye haya majukumu.
Tumesema timu kwenye kucheza.
Ajikuta bwana mdogo ana miaka 21 wakati mwingine anabeba mizigo mingi zaidi.
Mingi sana.
Umeshaona? Lakini unazungumzia Mamadou Lamine Kamara, yeye walikuwa hapa nyuma wako vizuri zaidi. Unajua mpaka michuano inakamilika wameruhusu bao ngapi? Lile la Simba pale ndo goli la pili.
Mbili.
Umeshaona?
Michuano yote ya kombe la shirikisho.
Bao moja waliruhusu na Stellenbosch wakati wanashinda 3-1 Afrika Kusini. La pili wameruhusu katika mechi dhidi ya Simba ya 1-1 ambayo walikuwa wanacheza kimkakati, washinda 2-0 mechi ya fainali.
Okay.
Kwa hiyo yule alikuwa cheza yake ni kama huyu, isipokuwa anapata fursa ya kwenda mbele kama mechi dhidi ya Simba ile ya Morocco, kwa sababu hakuwa anapata ushindani wa kutosha katikati pale. Siku ile mechi Fabrice Luamba Ngoma hakuna mpira wa juu alirukia, mechi ilimkataa mechi Morocco. Hakuna mpira wa chini, yani ground duels alipambania.
Ndio.
Matokeo yake Mamadou Lamine Kamara akajiona huru sana, akaenda kwenye eneo la kushambulia, akapiga mashuti mawili, moja kamba lile alofunga lile la kwanza, lakini alipiga shuti dakika 38.
Ndio.
Umeshaona katika mechi. Kwa hiyo alikuwa anashawishika, anaenda mbele hasa kwenye set pieces kwa sababu alikuwa na uhuru.
Okay. Sawa.
Cheza yake ni kama Balla Conte pia kama unavyotoka kuzungumza.
Wanafanana. Sawa.
Yes.
Ni Balla Moussa Conte, huyo mchezaji mpya wa Yanga ambaye wamemsajili kutoka kwenye klabu ya CS Sfaxien ya Tunisia. Anatajwa kuja kurithi mikoba ya Khalid Aucho Dokta. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia taarifa ambayo inahusiana na nahodha aliyekuwa nahodha wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala ametangaza kuondoka ndani ya klabu hiyo baada ya kudumu kwa miaka 11 akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tshabalala alijiunga na Simba mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar na amekuwa chaguo la kwanza katika kikosi cha Simba kwa wakati wote hadi mkataba wake wa mwisho ulipomalizika mwishoni mwa mwezi Juni. Management ya beki huyo bora wa kushoto kuwahi kutokea nchini ilitangaza rasmi kuwa Tshabalala hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, taarifa ambayo ilithibitishwa na meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmedy Ally. Taarifa zinasema kuwa huenda beki huyo akajiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili. Taarifa hiyo ya Mohamed Hussein Zimbwe ikiwa inasomeka namna hiyo, takriban miaka 11 ya utumishi wake ndani ya klabu ya Simba. Kulikuwa na mapito mengi sana, mito, milima na mabonde, lakini yote kwa yote akiwashukuru wana Simba kwa kipindi cha miaka 11 ambayo alikuwa ndani ya klabu hiyo kama nahodha vile vile akiwa amemaliza majukumu yake ndani ya Simba. Kusajiliwa 2014 akitokea Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, kuondoka 2025, mataji ya ligi kuu 2018, 2019, 2020 na 21, lakini pia mataji ya kombe la FA 2017, 18, 19 na 20. Mchezaji bora ligi kuu 2016 17, beki bora ligi kuu 2021, fainali ya kombe la shirikisho Afrika 2025, robo fainali ligi ya mabingwa 2018 19, 2021, 22, 23 na 23 24. Mafanikio makubwa sana kwake, ECV kubwa sana Rashid.
Yeah, of course amefanya kila kitu alipokuwa Simba Sports Club na amewapa daraja ambalo Simba wanaweza kujivunia naye.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa na heshima aliyoitengeneza sio ndogo. Niliwahi kusema hapa miaka 11 ambayo Tshabalala ameishi kwenye klabu ya Simba, kwenye mwendelezo wa ushindani wa kiwango kile kile, wachezaji wengi sana ndani ya miaka 11 ambayo Tshabalala ameishi kwenye klabu ya Simba wamekuja na kuondoka na kupotea kabisa. So unaelewa? Yaani wamemkuta Tshabalala akiwa Simba, wao wanaingia ligi kuu, wanashine msimu mmoja, wanaondoka, Tshabalala yuko pale pale, wanakuja wengine, wanaondoka, Tshabalala yuko pale pale.
Yeah.
So unanielewa? Mpaka leo hii management na Tshabalala wenyewe wanaamua kuondoka kwenye klabu ya Simba akiwa na hayo mafanikio ya mataji. Of course, mchezaji ni mataji, na mataji akiwa na Simba nafikiri amefanikiwa kupata mataji yote ambayo yeye kama mchezaji na kama klabu ya Simba walikuwa wanapambania, pengine kwa mashindano ya ndani na hata ndoto pia ya kucheza tu fainali kwenye kizazi chake, mashindano ya CAF ameitimiza, amecheza fainali Ya hivi karibuni, sio?
Kwa mashindano ya ndani.
Lakini kimsingi wanasema mwanamuziki mzuri ni yule anayejua
Jukwaa
kuliacha jukwaa, sio?
wanazungumza naye kwa sababu yupo kwenye mipango ya kocha Fadlu Davids.
Okay.
Isipokuwa mchezaji, kwa taarifa zilizopo, wote tupo mjini, kapata ofa nono. Shehe, mpira sisi tunaburudika tunavyoangalia. Kwa wachezaji ni ajira ambayo ukifika miaka 30 tayari unaanza kuitwa mzee.
Ni ajira ya. Ina kikomo tunasema ajira.
Yaani miaka yote kuanzia 30 kwenda juu, kwa watazamaji wako wafahamu, kwa football ni bonus. Yaani wewe una kitu cha ziada Mungu kakupa. Kwa sababu utarajii kumwona Chidi miaka yake 30 plus awe na ubora kama alivyokuwa chini ya miaka 30. Hii kwenye makaratasi. Kwenye uhalisia wapo wachezaji ambao ni wana vitu vya ziada, kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, kina Kapombe, Chama, Aucho.
Ambao ndio wanakwenda mpaka kwenye 40 huko, yes.
Yaani Seto ashavuka, Tshabalala hajafika.
Tshabalala mwenyewe.
Tshabalala miaka 29. Kwa hiyo ana mwaka mmoja kufikia ule umri ambao tunaita mzee. Lakini narudia tena, tunaposema hivi haimaanishi ndio hivyo hivyo, kwa sababu mifano iko mingi, wa 30 plus wana deliver pengine kuliko hata wa chini hapo. Sasa Tshabalala kwenye kombe la shirikisho, Simba amefika fainali msimu huu kombe la shirikisho barani Afrika, mechi 12 kuanzia hatua makundi, mechi 6 hapo sijahesabu na Tripoli ambayo ni ya kuwania kufuzu makundi, ambao zote alicheza. Katika mechi 12, 6 makundi, 2 robo fainali, 2 nusu, 2 fainali, zote kacheza kuonyesha umuhimu wake.
Nusu finali, mbili finali.
Akapiga mashuti mawili, moja on target kamba mechi dhidi ya CS Constantine.
Ya ugenini.
Marejeo ya picha za video alikuwa anaonyesha hapa. Sija alikuwa anataka apige cross vyovyote, lakini kaenda kamba. Umeshaona? Alipiga cross 22 katika mechi hizi 6. Amini mechi 12. Cross 6 zimefika. Kwa hiyo cheza ya Simba huwa mabeki wake wa pembeni, hasa Kapombe na Tshabalala.
Na Tshabalala.
Wanapopanda wanaenda kuongeza mapana ya uwanja, wanatoa nafasi sasa kwa mawinga wao. Hatunazungumzia Kibu, tunazungumzia Mpanzu. Wanakuwa sehemu kama na namba 10 pale wanaungana na Jashaua.
Ndio.
Lakini kwa Tshabalala alikuwa yeye anaongeza mapana uwanja muda mwingi, mwenzake Kapombe ana underlap, anaingia ndani, wakati mwingine anakuwa katika nafasi ile ile anayokuwa Ateba, anayokuwa Mukwala, anakuwa Valentino Mashaka, yani namba 9 Kapombe. Ndio maana kosa kosa zilikuwa zinamhusu sana Kapombe, kwa sababu anakuwa pale mbele.
Kapombe.
Hata mechi dhidi ya RS Berkane, matumaini ya Simba ya bao yalikuwa kwa Kapombe, heda kama unakumbuka vizuri, akaudundisha.
Nafasi kama mbili. Kabisa na akakosa ile.
Ni staili ya kucheza ya Fadlu, eneo lake la ufunguo ni pamoja na mabeki wa pembeni akiwemo Tshabalala.
Ya Fadlu. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunaona hapa Simba kuondoka kwa Mohamed Hussein.
Yeah.
Ni kwamba kama wanaanza moja upande wa kushoto na kwa misingi ya klabu pamoja na mwalimu ambaye alikuwa katika mpango wake Tshabalala, ni wazi kwamba ameumia pia, kwamba wana kazi ya kufanya.
Ndio kwa benchi la ufundi, ndio. Yeah. Ndio na hasira yao akienda sokoni, tunatarajia piga ua katika hizi replacement atakuwepo mwenye uzoefu kama Tshabalala, kwa sababu Simba waenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakiwa na Tshabalala msimu huu Simba performance yao tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 96, hii ni best performance namba 2 katika rekodi za Simba, japo haijatoa ubingwa.
Okay.
Maki hapa watu nao wafahamu vizuri. Wakati mwingine unaweza kukosa ubingwa sio kwa sababu factors within, yani sababu sio wewe, kuna sababu za nje.
Za nje.
Mfano msimu huu Simba imepata pointi 78, ni performance ya asilimia 87 katika rekodi za Simba tangu ligi kuu ianzishwe mwaka 96. Best performance ni Simba 2009 ilimaliza na pointi 62 katika 66, ambayo ni performance ya asilimia 94.
94.
Hiyo ndio bora sio tu kwa Simba, ligi nzima. Performance bora kabisa katika ligi kuu ya pili ni Yanga ya msimu huu ambayo imemaliza na pointi 82 kati ya 90, performance ya asilimia 91. Ya tatu ni Yanga msimu uliopita pointi 80, performance ya asilimia 89. Ya nne katika ligi ni Simba hii. Tofauti tu ya hizo na hii haijatoa ubingwa, lakini Simba hizi zote zilizochukua ubingwa back to back mara 4 mfululizo, kwa mfano kuanzia 17, 18, 18, performance yake kwa msimu haijafikia Simba hii, ila Simba hii imeponzwa na Yanga ambao wameweka performance tangu ligi kuu ianzishwe.
Hajatoa ubingwa. Okay. Wamekuwa bora zaidi.
Yanga hawajawahi kufanya hivi, na huenda msimu ujao ikawa ngumu kufikia tena msimu ambao wanafunga mabao 83 yanazidi point 82.
Ambaye ni tofauti na mabao 10 ya msimu uliopita kwenye ya kufungwa
Yeah, kufungwa na kufungwa 14 kwa 10 magoli.
Imezidi msimu uliopita mabao 12.
12.
12. Na rekodi hiyo walioweka Yanga msimu huu sio tu Tanzania. Tangu ligi kuu ianzishwe hamna timu imefunga mabao mengi kuliko point.
Ndio.
Ligi bora 27 za Afrika hapa tunapozungumza, ya kwanza Misri, ya 27 Burkina Faso. Hakuna timu imechukua ubingwa imefunga mabao mengi kuliko pointi, ni Yanga msimu huu.
Ni Yanga. Okay.
Sasa hiki walichofanya Yanga msimu huu ndo kimeiharibia Simba. Watu wasiofahamu vizuri, wasiofanya hizi analysis za ndani, unaona Simba hii bwana, hapana.
Hamna kitu.
Simba hii ukiondoa Yanga msimu huu, ukiondoa Yanga msimu uliopita na Simba 2009, Simba hii itakiwa iwe bingwa misimu yote kwa performance hii.
Msimu uliopita Simba hii.
Yes.
Haya, sawa, ni data hizo za Ramadhani Mbwaduke. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia viungo wanne ambao tayari Wamethibitisha kuondoka ndani ya klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi katika dirisha hili la usajili, wakati timu hii ikijipanga kuimarisha kikosi chake kuelekea katika msimu mpya wa mashindano wa 2025-26. Kiungo mkongomani Fabrice Luamba Ngoma alikuwa wa kwanza kuaga ndani ya klabu hiyo na kufuatiwa na Mnigeria Augustine Okejepha, kisha Debora Fernandez Mavambo aliaga weekend iliyomalizika. Kiungo mwingine Omari Omari alirejea Mashujaa ya pale Kigoma kwa mkopo baada ya kushindwa kupata muda wa kucheza ndani ya klabu ya Simba. Walioondoka Augustine Okejepha, Fabrice Ngoma, Debora Fernandez Mavambo, Omari Omari, na viungo waliobaki ni Jean Ahoua, Yusuf Kagoma na Awesu Awesu. Hapa Rashidi, Okejepha, Ngoma, Debora, Omari Omari.
Yeah.
Hapa katika hao wanne kama kuna mmoja ndio alikuwa anahitajika kupewa nafasi ya kama kwa mkopo au, lakini hao wengine kama nafsi ya mashabiki wa Simba au kwa performance bado kama zinakataa kwamba hawa walikuwa wanaendelea wangepaswa kubaki kuendelea Simba.
Kubaki. Bakia. Mi nitakwambia kitu kimoja. Mpira si ndo maisha yetu sisi. Kuna research ambayo mimi nilijaribu kufanya.
Ndio.
Wachezaji wengi ambao wanatoka taifa la Nigeria ambao wamekuwa wakisajiliwa kuja Tanzania, iwe klabu kubwa au iwe klabu ndogo, wamekuwa hawana bahati na ardhi ya Tanzania.
Na ligi ya kwetu ya Tanzania.
Wamekuwa hawana bahati na ligi ya Tanzania. Hata kama anapotoka ana profile kubwa ya kuweza kumsaini na ukiamini kwamba huyu anaweza kuja kufanya vizuri na akawa mchezaji mkubwa. Tanzania imekuwa ni tofauti sana kwao.
Kwao kutoka Nigeria.
Yes. Kutoka Nigeria. Mifano iko mingi sana. Umeelewa? Na wachezaji wako wengi sana. Watu wanaweza kunisaidia kuwakumbuka wachezaji wote wa Nigeria ambao wamecheza Simba, Yanga na vilabu vingine vyote. Alafu uniambie ni nani ambaye alifanikiwa zaidi, ambaye unasema huyu, yes, huyu alifika kwenye top ambayo alifanikiwa.
Kwa miaka hii mitatu wachezaji kutoka Nigeria,
Lakini mara nyingi ardhi ya Tanzania wachezaji ambao wanafanikiwa zaidi kuzidi hata matarajio yao ni Kongo, Senegal, Ghana na kwa mbali sana Guinea na Cote d'Ivoire.
Ghana. Ghana, Ivory Coast.
Umeelewa? Hao ni wachezaji ambao wakija Tanzania wanafanikiwa zaidi kuliko hata matarajio yao wenyewe binafsi. Si unanielewa? Lakini ukiangalia hiki ambacho kimefanywa na Simba Sports kwenye hizi thank you. Umeelewa? Mavambo alitarajiwa kuja kufanya vizuri sana. Bahati mbaya Mavambo kilichomwangusha nafikiri ni utaratibu wa utekelezaji wa majukumu, kile ambacho anakitaka Mwalimu Fadlu.
Au tamaduni.
Hapana, ni kile ambacho Mwalimu Fadlu anakihitaji. Kwa sababu huwezi kuniambia na wala siwezi kukubaliana na mtu yoyote kuniambia Mavambo alikosa nafasi ya kucheza Simba. Nafasi alipata.
Na ndicho hicho ambacho kinazunguka katika vichwa kwamba Mavambo kweli
Umeelewa? Nafasi Simba alipata. Lakini matarajio ya mwalimu, Mavambo alikuwa anacheza chini ya matarajio ya mwalimu. Kwa hiyo ilimbidi kuna muda mwalimu alikuwa analazimika kuweza kufanya mabadiliko kwenye eneo ambalo ulitarajia kumuona Mavambo akicheza. Kuna muda alikuwa anamchukua Chasambi kutoka kwenye eneo la kulia pembeni, anamlazimisha Chasambi mara nyingi aingie ndani kucheza kwenye eneo ambalo kimsingi unaamini lile eneo angecheza Mavambo. So unaelewa? Huwezi kuniambia Fadlu alikuwa anamchukia Mavambo kwa kiwango hicho. Ila kitu ambacho alikuwa ambacho anashawishika kuona Mavambo alikuwa chini ya matarajio ya Fadlu.
Sasa cha kuji
Fadlu anataka wachezaji wenye kukimbia muda mwingi kwenye kiwanja.
Kukimbia.
Anataka kuona mchezaji anayeweza kunyang'anya kwa haraka, anaweza kuingia kwenye maeneo kwa haraka. Nature ya Mavambo kwa kile ambacho alikitumikia kwenye muda ambao alikuwepo Simba, Mavambo hakuwa mchezaji wa staili hiyo. Mavambo alikuwa ni mchezaji ambaye yuko slow lakini but sure. Na mwalimu kwake yeye, hawa wachezaji kwake walikuwa wanampa nyakati ngumu. Na ndio maana kuna kipindi hata Fabrice Ngoma alikuwa anakaa nje. Kitu pekee ambacho Fabrice kilikuja kumpa nafasi ni nishati yake ya mwili ambayo ilimpa kuhudumu maeneo ambayo kwenye eneo la kukaba yupo, kwenye eneo la kushambulia yupo. Sio, unanielewa? Sasa kwenye hayo mazingira manake Mavambo automatic ni mchezaji mzuri, lakini alishindwa kuendana na kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Hilo moja.
Okay.
Lakini kuna jambo kubwa zaidi hapa Atanisaidia na Mbwaduke. Na wewe kwa sababu pia ni mlumbi kwenye mambo haya. Unaelewa? Simba kuna mahala kuna ufa mkubwa sana kwenye namna ya kuleta watu kwenye timu. Kuna mahala wanafeli kwenye kuijenga timu.
Simba Sports.
Kuna Simba Sports. Kuna mahala wanafanya makisio zaidi kuliko kwenye kutengeneza ubora wa timu. Mfano ni kwamba tazama Young Africans kwenye miaka 4 ambayo Simba anakuwa bora. Umeelewa? Karata pekee ambayo Simba walifanikiwa ni kuleta wale watu wanne kutoa Azam FC kuwaleta Simba Sports.
Katika ile miaka 4.
Ile ni karata ambayo ile ni karata ambayo
Manula Kapombe Rasto.
Aishi
Simba ilienda kuwapa taji, kwenda kuwapa taji mara 4 mfululizo.
Na John Bocco.
Baada ya pale Simba kila wakiingia sokoni wanakuja na picha ambayo haina taswira halisi kwenye kile ambacho kinahitajika. Kuna wachezaji wengi Simba wamewasajili hapa.
na wamewacha wengi.
Lakini ndio kwambia wamesajili wachezaji wengi hapa. Lakini watu wote ambao waliwasajili, unaweza kama una rate kwenye asilimia, basi Simba wamefeli kwa 80% kwenye kuimarisha timu yao, kuipeleka kwenye standard ambao waliitengeneza wenyewe.
Kutokana na wale ambao katika hii miaka 4 5 wachezaji ambao wamewasajili kwa 100% kuwatumikia Simba, unaweza kuthubutu kusema kwamba walioingia na kuwa na mchango mkubwa ndani ya Simba ni asilimia pengine 20 au 15.
Umeelewa? Yes. Yaani haizidi 20, lakini wengi wote wamefeli.
80 wote wameflop. Sasa hapo ni jukumu la mfano wana Simba au Simba wenyewe kukaa waangalie.
Lakini ndipo mahala ambapo kuna ufa mkubwa. Yaani Simba walipo sasa hivi, eneo ambalo lina shida ni eneo ambalo la kutazama aje nani kwa wakati gani. Ndio eneo ambalo lina shida kwa Simba. Ukitaka kujua kwamba ni eneo ambalo lina shida, angalia eneo la striking kwa Simba. Wamewaleta wachezaji wengi sana eneo lile, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alifanikiwa kwenda kuingia kwenye kikombe ambacho alikaa John Bocco na Emmanuel Okwi. Sio, unanielewa?
Okay.
Lakini wamekuja ambayo alikaa Bocco, Okwi pamoja na Kagere.
Ndani ya miaka mingapi hiyo tukizungumzia? Katika miaka kama miaka tuseme tuchukulie miaka 5, si ndio?
Unaelewa?
Miaka 5 mastrika wangapi wamepita?
Ni wengi sana kaka. Amekuja pale, amekuja Mohamed Rashid, unamkumbuka?
Yeah.
Amekuja Salamba, amekuja Kiombo, amekuja Jobe, amekuja Fredi, amekuja Makublan, si ndio?
Michael Kubla. Oh, Fred, yeah.
Si ndio Fredi huyo?
Yeah. Kuna yule alikuwa anacheza pacha na John Bocco, alikuwa anasuka nywele.
Amekuja yule Mkongomani yule.
Ndio huyo nikwambia alikuwa najaribu kumkumbuka.
Amekuja hapo yeye, si ndio bwana? Amecheza Deokanda eneo hilo.
Ase?
Amecheza unaelewa?
Takriban 10.
Yaani kwenye hichi kipindi ambacho Simba wanajisearch wamestruggle sana, lakini moja kati ya partner ambayo ilikuwa nzuri kwenye eneo lile, unaelewa, ni ya John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi.
Sawa.
Baada ya hapo we rejea hata kwenye eneo hili la kucheza hapa kwenye hili tumbo la kutengeneza timu.
Kwa hiyo umechambua vizuri Rashid kwamba maana yake kwenye usajili Simba pale ndipo ambapo kama wanavyosema makisio yamekuwa mengi kutoka uhalisia wa nini ambacho klabu inataka kuijenga timu, kwa sababu msimu uliopita wachezaji ambao wamesajiliwa msimu uliopita wa Simba ambao mpaka hivi sasa wameshapewa thank you au wameshaondoka, tunapata picha hapa
Umeelewa? Yes. Yeah. Lakini angalia Yanga sasa alivyofanikiwa.
Ila Kidedea, mimi hizi thank you labda kuna sababu nyingine mbali na pale uwanjani.
Mavambo.
Kwa sababu huyo unapofanya squad overhaul wachezaji takriban 15 plus unabadilisha, maana yake unasema unajenga kikosi. Matarajio hivi kweli timu namna unataka uchukue mataji? Yaani ukishatumia neno unajenga kikosi, basi Simba walichokifanya msimu umefanya vizuri sana.
Yaani tunasema wamefanya ziada.
Kwa mfano nikupe tu sehemu ambayo mimi nafikiri wakifanya analysis za kutosha, kama hawajafanya tuwakumbushe, ni kwenye kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ametoka kutaja Chidi hapa, eneo la mwisho kubadilisha mpira ule wanaotengeneza wajitendee haki. Kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu ambao Simba kushiriki, kwenye kombe la shirikisho timu 16 16 zilizoingia makundi jumla 32, hakuna timu iliyofika mara nyingi kwa wapinzani na kufanya majaribio kama Simba.
Kama Simba, yes.
Simba imepiga mashuti 180 Sheikh.
180.
180 wastani kila mechi mashuti 15, alafu afunga goli 12. Maana yake uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 6% plus, around 7%.
Ndogo sana.
Feli.
Timu ambayo inatengeneza nafasi namna hii kweli hivi na ubovu huo unaozungumzwa, Simba ndio inaongoza Kwa kucreate chances katika michuano ya CAF msimu huu kombe la shirikisho. Wamecreate chances 26. Simba katika kumiss chances za wazi, Simba ya pili katika michuano ya CAF msimu wamemiss nafasi za wazi alafu hawakufunga nafasi 19.
Kwa kukosa nafasi hizo.
Hiyo timu mbaya kiasi hicho kweli? Yaani timu, kwa sababu ndio unaposikia timu imefika eneo la mwisho
Manake anachozungumza Mbwaduke ni kwamba timu imefanikiwa kutengeneza nafasi, lakini eneo la ushambuliaji kwenye kufunga ndo lina
Kufunga.
na ushambuliaji sasa
shida. Sasa na hilo eneo pia, licha tu ya kwamba Simba wana struggle kwenye mtu ambaye anaweza kuweka mpira kambani.
katili.
Hili ni tatizo ambalo sio tu kwa Simba, hili ni tatizo la dunia nzima,
La dunia, yes.
Yeah.
kwa sababu leo tunamzungumza leo hii tunamzungumza top scorer wa club, top scorer wa ligi ni nani? Ni Charles
Aua.
Yani huo ametoka Simba.
Ahoua. Ahoua sio striker, sio striker, umeelewa?
Yaani Ahoua kwa mfano ndo
Ni kiungo utasema.
Ni kiungo mshambuliaji, umeelewa? Last season, umeelewa? NBC top scorer wa ligi ni Aziz Ki
namba 21.
Magoli 21.
21, ni Aziz Ki ambaye pia kwa nafasi anayocheza, unaelewa, bado hakuhudumu kama mshambuliaji, si unaelewa?
Kiungo wa pembeni.
Alihudumu kama mshambuliaji ambaye kapewa uhuru wa kucheza.
Anatokea pembeni, free roll yako anacheza.
Sasa rudi hapo, rudi mwaka mwingine wa tatu, si unaelewa? Yaani kwenye hayo mazingira, yani dunia ina struggle kwenye hilo eneo.
Sawa.
Leo hii tunamzungumza Mzize ndo kama top scorer wa nchi kwa mzawa, ana goli 10 na ngapi?
Mimi 13.
13.
Mimi goli 7.
Msimu uliopita alifunga goli 7 ambapo Young Africans ilikuwa na idadi kubwa ya magoli kwenye kuanzia eneo la viungo.
Mzize goli 14.
Unaelewa? Ambapo kuna eneo kubwa la viungo.
Sawa Rashid. Elimu nzuri sana ambayo ameitoa Mbwaduke na Rashid wakiwa hapa madini kwamba timu haiwezi kuwa mbaya kiasi hicho.
Yeah.
Ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi katika michuano ya kombe la shirikisho na kwenye ligi kuu, lakini pia ni timu ambayo Simba Sports wanaongoza kwa kukosa magoli mengi katika kombe la shirikisho ikiwa inashika nafasi ya pili.
Na kwenye ligi kuu pia ukitaka. Yeah. Yeah.
Sasa utapata majibu kwamba ni eneo gani ambalo Simba wana struggle kiasi ambacho wamefika hapa walipofika, lakini maana yake ungekuwa imara katika sehemu ya mwisho, basi tunawazungumzia Simba hivi sasa hata kwenye kombe la shirikisho, pengine hivi kombe likikuwa liko Msimbazi hivi bado.
Yeah, of course, kwa sababu utaangalia Kidedea.
Sawa. Tutakuja hapo Rashid. Tutakuja. Na wanachama wa Simba tawi la Karume Unstoppable jijini Dar es Salaam wameupongeza uongozi wao huku wakihimiza umoja na uvumilivu kuelekea katika msimu ujao wa mashindano.
Tukiwa kama tawi la Karume tunawaunga mkono viongozi wetu, tunawapongeza, lakini itoshe kusema msimu ujao utakuwa msimu wa moto sana, na tunaamini kwamba viongozi wapo kazini.
Niwaambie mashabiki wa Simba, tuungane na Simba yetu. Simba tunaenda kuitengeneza Simba kuwa bora, na tusifuate kelele za watu ambao hawaipendelei mema Simba Sports Club. Tuzibe masikio yetu kwa watu ambao hawaipendelei mema klabu yetu, tuzibue masikio yetu kwa viongozi wetu, kwa wasemaji wetu. Na sisi tunasema katika tawi la Karume Unstoppable tuko pamoja na mdhamini wetu wa jezi, tuko pamoja na viongozi wetu, tupo pamoja na bosi wetu, tupo pamoja na mwanachama yoyote na mshabiki yoyote ambaye anaipendelea Simba maslahi.
Ile dhana ya nguvu moja haikuja tu. Ile dhana ya nguvu moja ambayo tulikuwa nayo shirikisho ndio natamani tuwe nayo kwa kipindi hiki. Katika kipindi ambacho tunahitaji utulivu, kipindi hiki ambao watu wanataka kutugawa, tusikubali wana Simba kugawanyika. Sisi ni wamoja. Ile dhana ya nguvu moja ndio kipindi hiki inabidi ionekane. Sasa hivi tusinyoshane vidole, mara huyu mara huyu mara huyu, hapana. Sasa hivi sisi tunahitaji umoja ndani ya Simba, na umoja ndani ya Simba haukuja tu, ulitengenezwa. Na mimi nitaendelea kuomba na kuiombea timu ya Simba kwamba umoja huu uendelee.
Tumeipenda Simba kwenye raha, tutaishi Simba kwenye furaha, na tutakwenda na Simba popote pale tulipo. Tunawaambia kama Unstoppable, tunaunga mkono viongozi na tunawaasi wana Simba wote popote walipo. Hii ndiyo Simba yetu, tumeichagua wenyewe, wacha itutese, tutakufa nayo.
Ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na mambo manne. Uwe kwanza na benchi la ufundi bora, uwe na viongozi bora, uwe na wachezaji bora na uwe na mashabiki bora. Kwa hiyo kila kitu hapa kinatakiwa kiingie katika slogan ya Simba nguvu moja. Ukianza na uongozi, viongozi wenyewe wanatakiwa wawe katika slogan ya nguvu moja. Kuna viongozi waliopita ambao walishahudumu ndani ya Simba, kuna viongozi ambao ni current, wote wanatakiwa washirikiane ili waweze kupeana mawazo.
Mashabiki wa Simba hao Unstoppable wakizungumzia kuhusiana na majaliwa ya timu yao ya Simba. Tukitoka katika taarifa ya Simba, mashindano ya CECAFA ya mataifa manne yanaanza leo kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu mkoani Manyara, yakishirikisha timu za Tanzania, Kenya, Uganda na Senegal kwa wachezaji wa ndani. Mashindano hayo ni sehemu ya maandalizi kwa timu hizo kujiweka sawa na fainali za CHAN zinazotarajiwa kuanza Agasti 2. Mechi zote za mashindano hayo ya CECAFA zitaonyeshwa mubashara na Azam Sports 1 HD kama itakavyokuwa pia kwa fainali za CHAN. Ratiba ya CECAFA Four Nations Tournament 2025, Julai 21 Kenya dhidi ya Uganda, Julai 22 Tanzania dhidi ya Senegal, Julai 24 Senegal dhidi ya Uganda. Lakini siku hiyo hiyo Julai 24 kuna mechi mbili, Tanzania watacheza na Kenya, na Julai 27 kuna michezo miwili na Kenya dhidi ya Senegal na Uganda dhidi ya Tanzania katika mji ule wa Black Rhino. Ushafika Rashid? Karatu.
Yeah, nishafika pale pazuri sana. Mazingira yake, ile campus ambayo imetengenezwa pale super kabisa. Sema njia yake ndio sio nzuri, labda kama imetengenezwa hivi karibuni, yaani kutoka kule mjini kuelekea kule Black Rhino. Ni uwanja mzuri kusema kweli. Na wananchi wa Karatu wana support sana michezo mingi ambayo imekuwa ikifanyika pale. Mazingira yake ni tulivu sana, muda wote unasikia sauti za ndege. Yes, itakuwa ni moja kati ya eneo zuri, na Karatu ni eneo zuri, yani hali ya hewa kwa timu ambayo ipo kwenye kipindi cha warm up au kwenye kipindi cha kujiweka kutafuta utimamu ni eneo zuri kwa sababu lina utulivu. Hali ya hewa pia inaruhusu, walimu wananielewa, yani ninapozungumzia hali ya hewa inaruhusu kwenye maeneo ya kutraining, walimu wananielewa. Ni moja kati ya eneo ambalo unatarajia kuona vitu vingi, lakini kuna kitu kimoja unaona, mimi na huwa
Sawa, Rashid, tutakuja wakati tunazungumzia kuhusiana na michuano ya mataifa manne ya CECAFA Tournament. Tunakwenda kwenye pumziko kidogo, tukirudi tutaendelea.